Juu, chini, juu, chini, juu, chini. Na mazoezi. Maneno maneno siyawezi. Mimi napenda yoga na mazoezi. Maneno maneno siyawezi.
Leo hapa katika manispaa yetu ya Morogoro tumekuwa na tukio moja kubwa sana la kimichezo. Tumekutana hapa wanamichezo katika fani mbalimbali, tumekutana na wanamichezo wanaopenda mipira mbalimbali, mpira miguu, mpira mikono, michezo mbalimbali, wasanii, watu wa burudani, watu wa jogging, watu wa karate na makundi mbalimbali ya vijana. Tumekimbia takriban kilomita 7 kutoka point moja hadi hapa katika viwanja vya Gymkhana. Lengo hasa ni kukaa pamoja kutafakari kuhusu mabadiliko makubwa ambayo tunakusudia kuyafanya katika sekta ya michezo. Na katika mazungumzo hapa tumekubaliana kimsingi kwamba tunataka tuirejeshe sasa Morogoro yetu katika ile hali ambayo historia inatuonyesha kwamba tumekuwa huko miaka iliyopita. Morogoro hapa tuna historia kubwa sana. Moja ya jambo ambayo tumekuwa tukijivunia sana katika historia ya Morogoro ni swala zima la michezo, hata hasa mchezo wa mpira miguu. Hapa itakumbukwa kumekuwa na timu kubwa miaka ya nyuma. Kulikuwa na timu kama Mseto, kumekuwa na timu kama Tumbaku, kumekuwa na timu kama Lerwe, Jogoo na kadhalika. Na sasa hivi kama kimkoa tuna timu ya Mtibwa. Lakini Morogoro kama wilaya kwa kweli hatuna timu ambayo ipo katika kiwango cha juu tunachokikusudia. Tunazo timu ndogo ndogo na zinafanya vizuri, lakini hazijafika kiwango ambacho tunakihitaji. Na sio hiyo tu, kuna wasanii wengi katika makundi mbalimbali. Tumeweza kuzalisha wasanii wengi na watu wa fani mbalimbali. Hapa tuna bondia wa kimataifa yupo hapa Kiduku. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujivunia Morogoro katika sekta ya michezo. Sasa kwa nini tuko nyuma? Tumekaa leo kuzungumza na wadau mbalimbali, kuzungumza tukipeana mikakati ni kwa vipi tunaweza kutoka hapa tulipo. Lakini kubwa tulilokubaliana la kwanza ni kuhakikisha kwanza tunaweka msingi katika shule zetu za msingi na sekondari. Hizi shule ndio mwanzo wa vipaji vya vijana wetu. Shule za msingi na sekondari zina idara maalum ya michezo. Wale walimu wanaohusika na michezo wahakikishe kwamba wanaibua vipaji, wanaviendeleza vipaji vya watoto wetu, na somo la michezo linakuwa ni muhimu sana, pamoja na juhudi nyingine za kuinua taaluma. Lakini pia kwa upande wa serikali, sisi tuna halmashauri mbili, manispaa na Morogoro vijijini. Tumetoa maagizo kwa watendaji wa kata wote, kwanza wabainishe katika maeneo yao kuna viwanja vipi ambavyo vinafanya kazi na visivyofanya kazi. Tafsiri yake ni nini? Tunataka tuone, je, viwanja hivyo vina changamoto gani? Tumekuwa na uvamizi mkubwa wa viwanja vyetu. Kwa hiyo tunataka tufahamu hilo. Tukishajua kwamba kuna viwanja vingapi na viko wapi, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tufahamu pia tuna watu au vijana wa makundi gani wenye vipaji maalum katika mitaa yetu na katika vijiji vyetu. Tukishajua hilo sasa tutakuwa na mpango maalum. Lakini niseme tu kwa hapa Morogoro mjini, sisi tumeanza kwa moto mkubwa sana. Tumekubaliana sasa wiki ijayo siku ya Jumamosi kutakuwa na kundi kubwa sana la wananchi watakaokuja kwenye matembezi haya. Lakini tutakachofanya hapa ni kuweka sasa mpango maalum. Mpango wetu ni kuweka kamati maalum ambayo itabadili sura kabisa ya michezo. Tunataka Morogoro isiyosinzia, hasa weekend. Tumeona wakati wa weekend hapa Morogoro hii inatulia. Hatutaki itulie. Tunataka tuone kwenye viwanja vya michezo watafanya mazoezi, lakini tunataka katika vikundi au katika majukwaa ya burudani kunakuwa na burudani hasa tunayoiona. Tunataka Morogoro iwe ni sehemu sasa ya mabadiliko ya kimichezo. Na hili tunalifanya makusudi kwa sababu sisi tuna letu, ndio slogan yetu, tuna letu hapa. Tunataka Morogoro ya viwango. Tuna mambo yetu ya elimu, tuna mambo ya mazingira. Katika hiyo package ya michezo tumeweka masuala ya mazingira, tumeweka masuala ya elimu. Tuna shida katika shule zetu, tuna shida ya mazingira, lakini haya yote yatabebwa na kundi la wanamichezo, kwa sababu kundi la wanamichezo ukiangalia percent kubwa ni vijana. Hawa vijana wanatakiwa kuhamasishwa, kupangwa vizuri, wawe sehemu ya mabadiliko ambayo tunahitaji. Kwa hiyo mimi nimefurahi leo tumeanza vizuri. Ilikuwa ni taarifa ya muda mfupi, lakini kama mlivyoona kumekuwa na hamasa kubwa, tumekimbia, tumefurahi na wananchi wana hamasa kubwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya kipindi mpaka kufika mwishoni mwa mwaka huu, bila shaka Morogoro itakuwa katika sura nyingine kabisa na Tanzania itajua kwamba kuna Morogoro ya viwango.
Mimi naitwa Mohamed Juma la leo, Ni mkufunzi na ni muasisi wa jogging mkoa wa Morogoro. Mimi nimefurahi sana mkuu wa wilaya kuleta kitendo hichi na kutuamsha jumla tena, maana tulishajisahau na zaidi walijisahau wengi wa pembeni, lakini uhamasishaji huu utakuwa ni bora zaidi na ni bora zaidi kwa sababu unaona mkuu wa wilaya ana spidi nzuri na ana malengo mazuri na wana jogging mkoa wa Morogoro. Basi mimi naomba, sina mengi zaidi, naomba tu moyo wake uendelee ili tuhamasike zaidi, kwa sababu simuona kama unavyoona jamii yote hii inatuangalia sisi, na uhamasishaji ni mzuri, na vile vile mazoezi ni kwa afya au kwa kila kitu. Sasa tusiwe na mazoezi yale ya kuambiwa au ya kuiga, tufanye mazoezi automatically. Kwa sasa nenda kufanya mazoezi, na kitu chochote unapoweka nia lazima ukishinde. Kwa hiyo nataka niongee, yeyote anataka kufanya mazoezi kwanza aweke nia, asije kwa mkumbo. Akija kwa mkumbo atafeli, lakini akiweka nia atagain vizuri na maendeleo, na mazoezi atayapenda na atajua umuhimu wa mazoezi ni nini.
Kwa jina naitwa Sensei Badi. Upande wa mchezo wa karate ni mchezo ambao watu wanaochukulia vibaya. Tunapenda kuelimisha jamii kwamba mchezo wa karate sio wa kiuni. Mchezo wa karate unasimamiwa na disiplini. Kwa hiyo nidhamu kiujumla. Kwa sisi kwanza tunamshukuru mkuu wa wilaya kutuhamasisha, na tuna mambo mengi ya kufanya. Kuna mashindano ya kitaifa, kuna mashindano ya ku. Kwa hiyo sisi hii nafasi tunaitumia mojawapo ya kutoa changamoto au kukuza mkoa wetu, kwa sababu tunapata sapota ndani ya serikali. Kwa hiyo
Kwa jina naitwa Rehema Bakari almaarufu kwa jina langu la michezo naitwa Baho Baho. Sisi kama wana michezo na jogging tunaomba mashirika, mabaraza, serikali nzima tuangalie sisi wana michezo na ituandalie mazingira ambayo ya kufanyia michezo yetu, kwa sababu changamoto tunazokutana nazo, tunapenda kufanya mazoezi ila maeneo tunakuwa tunakosa ya kurelax kufanya mazoezi yetu. Kwa hiyo unakuta tuna banana banana sehemu ambazo sio rafiki.